Kwenye hoteli ya Tanzania, astake astake, atake astake, atafungwa. Iwe mchana atafungwa, iwe usiku atafungwa. Tuko katika ardhi yetu, tuna sababu ya kuwafunga, uwezo tunao na nguvu tunazo.
Bara Kisugu, uwanja umefanywa ukarabati. Wanasema kabla ukarabati ule uwanja ndio ulikuwa kwenu vizuri zaidi, password ulikuwa mnasijua. Uwanja umekuwa mpya kidogo. Nini ambacho nakitegemea Benjamin Mkapa mpya, mchezo mkubwa wa ufunguzi, rais wa FIFA akiwa jukwani?
Nategemea mazuri kutoka kwa Simba Sports. Kwanza tuipongeze serikali kwa kazi kubwa na kazi nzuri walioifanya, kutoa zaidi ya bilioni 32 kufanya makarabati katika uwanja Benjamin Mkapa ni jambo kubwa, na inaonekana namna ambavyo pesa za walipa kodi za Tanzania zinavyokwenda kufanya kazi. Lakini kikubwa tu, watarajie Watanzania kuyaona mazuri kutoka kwa Simba Sports. Watarajie kuona boli linatembea katika uwanja Benjamin William Mkapa. Naamini mechi itakuwa sio rahisi, mechi itakuwa ngumu. Tunaheshimu sana Al Ahly kwa sababu ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Ni klabu ya pili katika ulimwenguni kukusanya mataji. Ukiachia Real Madrid unakuja Al Ahly ya Misri. Tumekutana nao mara 6, wametufunga mara 3 kwao, tumewafunga mara 3 kwetu. Lakini ni mechi tofauti. Hii ni mechi ya kutoana. Hii ni mechi si ya kutafuta pointi. Tunawaambia Al Ahly wanakuja katika ardhi ya Tanzania wanafungwa, tunakwenda Misri kuwatoa nje ya mashindano. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Kwa hawa wanaosema, nafikiri unasikia kwamba kombe la mchongo laanzaje robo finali moja kwa moja, mashindano namna gani? Kombe la majaribio kwamba OG ni msimu unaokuja. Unawaambia nini wanaozungumza haya? Wengine mpaka hata rangi wanazikosoa.
Siku zote napenda kusema ili Taurati isimame, ili Zaburi isimame, ili Injili isimame, ili Qur'ani ikubalike, lazima wapingaji wapatikane. Endapo wapingaji kama hakuna, hata maneno ya Mungu hayawezi akasimama. Na siku zote wakati uko darasa la pili la tatu, kuna kitabu tulikisoma cha Sungura, sizitaki mbichi hizi. Sungura alikuwa analeta jitihada sana kutaka ndizi njaa yake iweze kumuondoka. Sungura kila akiruka uwezo wake mdogo kufikia ndizi, Sungura alikuwa hapati. Mwisho wa siku Sungura anaimba sizitaki mbichi hizi. Brother, waandaaji wa mashindano haya ndio waliopewa dhamana kusimamia soka katika bara zima la Afrika lenye nchi 54, lenye vilabu 680. Wanateua mashindano yao, wanateua timu 8. Simba Sports imo haimo?
Imo.
Sasa wao kama nalalamika waendelee kulalamika, kwa sababu mashindano haya achaguliwi mtu kwa sababu ya rangi yake, achaguliwi mtu kwa sababu anavaa nyekundu na nyeupe, anachaguliwa mtu kwa sababu ya uwezo wake. Simba Sports tunakwenda kushiriki katika mashindano ya Super League kwa sababu ya uwezo wetu.
Wanasema mbona Raja hayupo, si viwango, mbona Raja Casablanca hayupo? Na yeye ni miongoni mwa vilabu 10 barani Afrika.
Mashindano haya hapangi mtu, mashindano haya haipangi kitimu, mashindano haya yanapanga shirikisho la mpira barani Afrika. Wana sababu zao za kuiacha Raja, wana sababu zao ya kuchagua Simba Sports kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waendelee kusema, waendelee kulalamika, na watuma Lokoma TV na wengine wote, nendeni mkawaambie haiwahusu.
Hizi wanapiga mpaka rangi hizi.
Nasema hivi, haiwahusu. Kama wanapinga rangi, nenda wakaambie nao waondoe katika rangi yao, bega la kushoto kuna rangi imewekwa. Wewe uoni? Watafute. Brother, unaweza ukatafuta maneno mengi ukajua yanakusaidia, kumbe yanakuporomosha. Wakati Simba mwekezaji wetu Mohamed Dewji almaarufu Mo aliposema kwamba nataka kufanya Simba ndani ya miaka 5 kuwa klabu bora, walizania analeta propaganda. Hapa tulikofika si kwa sababu tumeruka. Mipango ambayo iliyowekwa na management ya Simba imetufikisha hapa. Afrika nzima zinapotafutwa timu 8, Simba Sports imo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa leo unakuja kulalamika nini?
Wao kwa nafasi ya tatu wamesema viwango vilivyotoka juzi kati hapo.
Kama wao wako nafasi ya tatu, basi alhamdulillah watashiriki tarehe 20, tarehe 25 watacheza wao, si ndio?
Na nani sasa?
Sasa si wewe umesema nao watatu, sasa unaniuliza mimi?
Sasa ndio wanacheza.
Wewe ndio umesema wao wako kwenye.
Wao ndio wanasema wako nafasi ya tatu, hujasikia haya?
Sasa kama wao wanasema mimi niwakatalie sio ya tatu, waseme hata ya kwanza. Lakini ukweli uko hivi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waandishi wa habari tusaidieni. Nendeni mkawaambie ukubwa wa Simba. Nendeni mkawaambie ubora wa Simba. Nendeni mkamwambie target za Simba. Hatukufika kwa bahati mbaya brother, isike. Tumefika kwa mipangilio na madhubuti chini ya Jemedari Salum Abdalla Chayageni, mwenyekiti wa bodi, chini ya mwenyekiti wa klabu Mzee Murtaza Mangungu. Management nzima ya Simba imekaa kuona namna ambavyo Simba itafikaje. Leo serikali ya mama Samia Suluhu inatoa pesa walipa kodi zaidi ya bilioni 32 wanawekeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya mashindano ya Super Cup. Tunamleta rais wa FIFA, maana yake anatawala mpira dunia mzima. Tunamleta rais wa Afrika anatawala mpira. Ni sehemu ndogo. Na taarifa yako nikupe, mkurugenzi wa michezo wa FIFA duniani Arsene Wenger anakuja. Mkurugenzi wa michezo wa FIFA Arsene Wenger anakuja. Sio mashindano madogo, mashindano makubwa, zinashiriki timu kubwa. Ndani ya timu kubwa Simba Sports imo.
Sasa Kisugu, hebu
Nataka mtume message gani? Maana viongozi wote wakubwa wanafika. Message gani mnataka kuituma kwa dunia?
Amoja, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba kuona leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa moja ya kioo kikubwa katika swala la football. Unapopokea ugeni kama huo, maana yake dunia inakuwa inasimama, inaangalia leo Tanzania kuna nini. Lakini kikubwa tu niseme, hii imetuheshimisha sana wana Simba. Hii imetuheshimisha sana Watanzania. Hii imetuheshimisha sana wa Afrika Mashariki na Kati. Hongera zake mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wanasema siku zote ukiona kucha inafanya kazi basi ujue na mashirikiano na kidole. Lakini pia tuwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Wamefanya kazi kubwa, wametengeneza heshima ya mpira. Leo isike, lazima tuzungumze ukweli. Nchi 54 ziko nchi zimeendelea kisoka kuliko zetu, lakini wenye mpira wanasema mashindano haya tunapeleka Tanzania katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wameona Tanzania kuna kitu, wameona Tanzania tumeinvest katika swala la football leo, na ndio maana tumekuwa na ligi bora ya utano katika ligi bora barani Afrika. Hatukufika kwa bahati mbaya, ni mipango ambayo imetoka kwenye chama cha mpira, ni mipango ambayo imewekwa madhubuti na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku lazima uhitaje Simba
bwana,
Kisugu, lile jambo lako na Baba Levo bado linaendelea?
Ni jambo ambalo lipo linaendelea, lakini ni jambo ambalo tumelipa muda kwa sababu tumekubaliana wana Simba, wiki hii yote tunazungumzia swala moja tu la kwenda katika mashindano ya African Super League. Tukimaliza tumetoa salamu kwa Wasafi, tukimaliza tumetoa salamu kwa Baba Levo. Tutakwenda kuzungumza ambayo wana Simba tunapaswa kuzungumza juu ya kauli ambazo walizotoa Baba Levo.
asante.
Asante sana.
Timu ndio inacheza, tunawasubiri tu, tuna nani, tunahitaji kuchukua sita kwao. Robertinho toka kaingia Tanzania kamtia mara mbili.
Wanasema ya Tanga ilikuwa ya mwisho.
Kamtia mara mbili. Angesema ile ile ya mbili. Ya mbili si unakumbuka alisema mechi haitaki.
Ndio.
Ile ndio maana nikawatunga ngedere. Walisema hawaitaki. Sasa kumfunga huyo Simba mtihani. Kwa hiyo lazima useme ile mechi sikuitaka. Tanga tulitoka kule, mashabiki wao kina Kilimali kina nani walikuwa wanapiga watu na wanalia, na maiki zenu zilikuwa shuhuda, wanazikimbia. Isaya Dede chumvi ya mawe alikuwa shuhuda, wakiwa wanauoji toa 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 kama Steve Nyerere enzi zake. Steve nani yule lialia.
Mzalamo, mimi nataka nifahamu, mmeleta michuano hii ambayo imeanza kwa mara ya kwanza, michuano mikubwa, michuano ambayo ina thamani zaidi, na tumeambiwa kwamba kuna mdhamini ambaye atakaa mbele hapa Visit Saudi, ambao pia mtapata mpunga mrefu sana kutokana na kuvaa tu ile brand ya Visit Saudi. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Nawaambia tu mimi viongozi wangu hawana jambo dogo. Mambo ya mbambamba hakuna. Ulitegemea leo saa 12 jioni kama saizi umati kama huu uko hapa. Saizi kila mtu angekuwa na mkewe hivi, yupo anacheza naye, mara kamnyotoa kishafu, mara kamshika udevu, kamshika kitovu. Lakini kwa kuwa jambo la Simba, kila mtu yuko tayari ndoa ikavunjike, yuko hapa. Kwa hiyo Simba hatuna mbavu. Ili jambo tulofanya leo wanatamani kuiga, lakini tukienda siku zijazo watabadilisha jina ili jambo. Sisi tumenaniu, wao watabadilisha jina. Wanaweza wakacheza kiwanja cha kawaida, wasiseme bichi soka, alafu watasema hawajatuiga.
Umepiga medali lakini kama zile zao.
Si nimepata ushindi bwana. Ushindi wa pili sio mchezo.
Bwana, zile pasi kama Fabrice Ngoma.
Wewe kwenye NBC, kwenye NBC wa pili si umeona? Mtu anataka ya pili haipati. Si umeona?
Mzalamo, Mzalamo, Mzalamo,
Chiliku mpevu sasa hivi washamjulia, anategwa kwa chenga.
Mzalamo.
Watu walikuwa wanamtega kwa makapi, makapi anakwepa. Sasa hivi anategwa kwa chenga. Na sasa hivi labda nikwambie, Gift Fred, Azizi Konkoni, Jonas Gerald, sijui na nani huyu, na huyu Kipalangoto na Skudu.
Krismasi sijui kama tutakuwa nao tobailai, waliwasajili kwa kishindo, lakini ninasikitika Krismasi sijui nitakuwa nao. Mwisho wa yote tu niweze kuwapongeza wana Simba, Salimu Abdalla Mahana wa Oman, lakini bila kumsahau kakangu CEO wa nguvu ya Simba asilia ilocheza fainali leo, na yeye uwanjani yupo hapa kavaa medali. Kwa hiyo niwapongeze, niwaambie na familia zao basi wazibebe waje uwanjani. Kwa hiyo nawaambia tu familia ya Jabu Hamisi Injinia Zanzibar naipokea kesho, wanakuja akishirikiana na Sultani Mpeli Furniture Fuoni maili 5. Kwa hiyo nawakaribisha wana Simba wote wa mikoani, tuanze kuja sana, tukate tiketi mapema, ila hali tu tusije kusumbuka kwenye jambo letu. Tunakwenda kumsola Imwana, tunatakiwa kumuona Imwana miguu asibane.
Wa, twendeni hivi kikundi hicho, ngoja tumdake.